Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha tuelekeza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na sisi viongozi kwamba sasa tuifanye Dar es Salaam kufanya biashara saa 24. Na hivi ndugu zangu wa Dar es Salaam, ni kwa sababu Dar es Salaam kuna bandari ya Dar es Salaam, na tunamshukuru sana mtendaji wa bandari ya Dar es Salaam ndugu Mbossa kwa kuunga mkono sana juhudi hizi za biashara saa 24. Na baada ya kutuelekeza, Rais ametoa pesa bilioni 28 kujenga upya soko la Kariakoo ambalo nalo ndugu zangu muda sio mrefu atakuja kulizindua na kuwarudishia wafanyabiashara waliokuwepo kwenye eneo hilo. Pamoja na haya ndugu zangu, Dar es Salaam pia tumeelekezwa kwa sababu hospitali kubwa ziko hapa Dar es Salaam na zinafanya kazi saa 24. Stendi kubwa ya Magufuli inafanya kazi saa 24. Uwanja mkubwa wa ndege unafanya biashara saa 24. SGR inafanya biashara. Sasa sisi ni nani hadi twende tukalale masaa yote? Hii ni katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba lazima tuwashe taa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu wa Dar es Salaam, leo hii tupo hapa katika kuzindua biashara hii kufanyika saa 24 mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni juhudi na jitihada zinazofanywa na mkoa kwa kushirikiana na wadau wote ambao nimewataja, zikiwemo jumuiya za wafanyabiashara hapa Kariakoo. Tumeweza kushirikiana bega kwa bega na kuanza maandalizi. Wapo wengi wanaohoji kwamba jambo hili litawezekana. Naomba niwaeleze, wakati Mheshimiwa Rais akielekeza mabasi yote kuanza kufanya kazi saa 24, alimwelekeza IGP, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Lakini IGP alideclare mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba hakuna jambazi atakayeteka basi litakalofanya biashara kazi saa 24. Leo ninayo furaha na tumpigie makofi IGP Camillus Wambura kwa kuendelea yeye mwenyewe na vyombo vyote vya dola kulinda amani ya taifa letu. Jamani, waulizeni swali, mabasi leo yanasafiri saa 24 hayasafiri?
Yanasafiri baba.
Lakini nawauliza swali, mara ya kwanza wazo hilo lilipingwa, alikupingwa? Na kama lilipingwa na baadhi ya watu na leo wanapanda mabasi, tunaomba sasa biashara saa 24 Kariakoo, wapo wanaoweza kupinga, lakini naomba tusaidiane kushauriana na sio kupinga, kwa sababu pakilipuka hapa Kariakoo najua mtaona aibu sana. Lakini naomba tushirikiane ndugu zangu, biashara ilipuke. Dar es Salaam inajiweza na miundombinu ipo. Uzinduzi huu unafanyika leo, lakini baada ya kutoka hapa tutakwenda kukiwasha eneo la Manzese, eneo la Zakhem, eneo la Tandika, eneo la stendi ya Magufuli, eneo la Goba, eneo la Bunju, eneo la Tegeta, eneo la Mwenge pamoja na eneo la Ilala mpaka Buguruni. Kote tutakuwasha na tutatembea na wasanii kuwaambia Watanzania njooni mfanye biashara hapa Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, naomba niwaeleze tena, hasa kwa ndugu zangu viongozi wa wafanya biashara, na pia niombe kwenu wafanya biashara wadogo wadogo mnisikilize kwa makini napoeleza haya yafuatayo. Ndugu viongozi wenzangu, kwa muda mrefu sana Dar es Salaam tumeendelea kufanya vitu vidogo vidogo, na wakati fulani kwa kukinzana na mawazo mapana ya Mheshimiwa Rais ya kujenga miradi mikubwa kama ya barabara za mwendokasi, kuboresha bandari, kuzindua reli ya kisasa pamoja na miradi yote ya namna hiyo. Naomba nitoe rai kwa viongozi wenzangu, tujifunze kufanya vitu vikubwa vinavyoleta mageuzi ya fikra na hasa ya kiuchumi Kwa ndugu zetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, tufanye vitu vinavyoacha alama kwa wananchi kuliko kufanya vitu vinavyoacha alama kwetu. Jambo la tatu, tufanye vitu vinavyotambulisha hisia za Mheshimiwa Rais kwa Watanzania kuliko kufanya vitu vinavyotambulisha hisia zetu sisi wenyewe. Jambo la nne, kwa wafanya biashara, tupokee azma hii ya biashara saa 24 kwa moyo mkunjufu, kwa mstari wa mbele, na tuwe mfano kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini mbili, tuikumbatie Dar es Salaam na Kariakoo kwa ujumla kama tunavyokumbatia watoto wetu wadogo, kama tunavyokumbatia wake zetu na wame zetu, kama tunavyokumbatia mambo yote tunayoyapenda na kama tunavyojijali wenyewe. Jambo la jingine kwenu vijana, wiki lijalo tutakaa na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo na Dar es Salaam ili kuona namna ya kuweka mpango wa kuanza kuwakopesha bidhaa wale vijana wote wanaotaka kufanya biashara. Na tunawaahidi sisi viongozi wenu tutakuwa ndio wadhamini kwa wafanyabiashara hao. Wale vijana wote wa vyuo vikuu waliomaliza digrii zao waache kulia wakiwa nyumbani, waje Dar es Salaam tukae na wafanyabiashara. Wale wanaotaka kufanya biashara za nguo, biashara za viatu, biashara za vifaa vya ujenzi, madawa, tutakaa na wafanyabiashara hawa tuanze kuandaa mpango wa kuwakopesha bidhaa na kurejesha kadiri unavyouza. Makofi mengi kwa Rais Samia kwa mpango huo. Lakini pia nitawaomba wafanyabiashara kuweka mpango wa kuwa na punguzo maalum, na hasa kwa wale ambao watakuja sokoni kununua bidhaa kuanzia saa 6 mpaka saa 11 alfajiri, kuweka punguzo maalum. Aidha, nitayaomba makampuni ya simu kuweka punguzo na au kuweka wifi free katika maeneo yote ya Kariakoo na baadhi ya maeneo kuanzia saa 6 mpaka saa 11 kwa wale wanaofanya biashara. Aidha, ndugu zangu, tutaongea pia na watu wa mabenki ili kuona namna ya kupunguza riba kwa wale wafanya biashara waliokubali kufungua biashara kwa saa 24. Gavana wa BOT ameshatupatia kibali kuyaruhusu mabenki yote kwa wale watakaofanya biashara saa 24 wafanye biashara. Maelekezo yangu kwa viongozi wenzangu hawa wa chini, katibu tawala wa mkoa, namuelekeza hapa kwamba wiki lijalo nitaunda kamati ya kupitia upya sheria ndogo ndogo za halmashauri zinazokinzana na wazo la biashara saa 24, pamoja na kumshauri Mheshimiwa Waziri wangu wa TAMISEMI ili kuona namna tunavyoweza kuziondoa sheria hizo na kuruhusu watu kufanya biashara saa 24. Kwa mfano, leo kuna mtu anaenda baa, ikifika saa 6 naambiwa ondoka, muda umeisha. Sasa mimi huwa nauliza swali, kunywa bia mwisho saa 6 au kununua bia mwisho saa 6? Kama kunywa bia mwisho saa 6, basi tutaweka wazi utaratibu, na kama kununua bia mwisho saa 6, basi watanunua na kunywea ndani. Lakini tutaweka utaratibu kwa kusaidiana makampuni ya bia yote, tuone namna ya kuwawezesha vijana wanaotaka kuingia kwenye biashara ya vileo na wao waweze kukopeshwa. Lakini jambo jingine, katibu tawala wa mkoa, soko letu la Kariakoo linahudumia nchi nyingi. Andaa safari maalum Ambayo itahusisha jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo pamoja na wakuu wa wilaya waende kufanya promotion ya kutangaza kwamba Kariakoo kumekucha na Tanzania. Waende wakafanye Lusaka, Zambia, waende wakafanye Lilongwe kule Malawi, waende wakafanye kule Kongo, na wachache wakafanye kule Rwanda na Burundi. Na mimi katibu tawala wa mkoa na kuahidi kwamba kawa jumuiya za wafanyabiashara 10 pesa zao za nauli zitatoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Nendeni mkafanye biashara mkanadi, mkawaambie hii ndio nchi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo jingine,
Na hapa mkuu wa mkoa yuko moja kwa moja. Mkuu wa mkoa, unatangazwa moja kwa moja na ITV kote duniani kusikia unachofanya hapa ni jambo gani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa?
Kariakoo oye! Tupo na ITV live ikirusha matangazo live kutoka viunga vya Kariakoo. Piga kelele kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Rais oye! Hapa tunawaita Watanzania kwamba kwa kuwa Dar es Salaam ni kitovu cha biashara na kwa kuwa Dar es Salaam ina bandari, inahudumia nchi nyingi za Afrika ya Kusini huku na ya Kati, tunawaambia kwamba tunazindua rasmi biashara kuanza kufanya kazi saa 24 kuanzia Kariakoo mpaka maeneo yote ya Dar es Salaam. Piga kelele kwa rais kwa agizo hili kubwa ambalo tunalitekeleza. Lakini jambo la pili, tunafanya hivi kwa sababu Dar es Salaam kuna viashiria vya kufanya biashara saa 24. Tuna hospitali kubwa za Muhimbili, JKCI, Moi, Aga Khan, Saifi, Shifa, Rabinisia, Kitengule, Amana, Mwananyamala, Temeke. Hospitali hizi hazifungwi saa 24 na rais ameweka fedha ambazo watu watatibiwa saa 24. Sasa tukasema kama hospitali iko wazi, mgonjwa yuko hospitali tayari, usafiri inabidi uwepo uwe wazi, maduka madawa yawe wazi, wanaofanya biashara wawe wazi. Lakini bandari ya Dar es Salaam kwa ndugu yangu Mbossa inafanya biashara pale saa 24, mizigo inashuka saa 24, meli zinaweka nanga saa 24. Kwa hiyo mizigo itapakuliwa kwenda ICD, dereva atahitajika, tairi ikipasuka itahitajika kununuliwa, duka la tairi ikifungwa maana gari litasafiri. Maduka yote yawe wazi. Wapo baadhi ya Wahindi wanakaa kwenye hizi nyumba, Wahindi kwenye hizi nyumba, Wahindi wanakaa na walikuwa wanaogopa kufungua biashara. Sasa unalala juu, biashara chini. Sasa mimi nakwambia ukilala juu, biashara chini, fungua duka lako muda wote, lala dukani hapo hapo. Samia oye! Haya, naomba kutamka rasmi kwamba ufanyaji wa biashara saa 24 mkoa wa Dar es Salaam nimeuzindua rasmi na ninauelekeza wakuu wa wilaya wote kukiwasha kwenye maeneo yao yote.
Kwanza kukushukuru mkuu wetu wa mkoa kwa kusimamia maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwawezesha wafanyabiashara katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi wasaidizi wako wakuu wa wilaya katika wilaya zetu tumeona mahitaji ya wafanyabiashara kuhitaji muda wa kufanya biashara. Asilimia kubwa wafanyabiashara walikuwa hawaendelei kufanya biashara kwa sababu ya kuogopa giza. Wafanyabiashara wa Dar es Salaam na hususan Kariakoo Walikuwa wanafanya kazi ya kibiashara kwa masaa 9. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi, soko lako hili lina nchi zaidi ya 15 zinazokuja hapa sokoni kupata mahitaji, kununua au kuuza. Tunakushukuru sisi wasaidizi wako kwa kuyasimamia maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwasaidia Watanzania kwenye biashara. Wafanya biashara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanasema wako tayari kukuunga mkono kwenye zoezi hili la kufungua biashara masaa 24. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi, lakini pia wafanyabiashara ndogo ndogo na wao wako tayari kukuunga mkono. Wako baadhi ya wafanyabiashara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walikuwa wanatunong'oneza, wanafikiria hata kuweka discount kwa wale watakao kuja kununua biashara za usiku ili wana Dar es Salaam wengi waje. La mwisho, ndugu mgeni rasmi na mkuu wetu wa mkoa, tunakuhakikishia tutaenda kuyasimamia maelekezo yako, maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maelekezo ya viongozi wetu kuhakikisha biashara masaa 24 inawezekana. Kwa kupitia kamati zetu za usalama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wasaidizi wako tunakuhakikishia tutaenda kusimamia usalama wa wafanyabiashara. Tutaenda kuhakikisha kwa kupitia halmashauri zetu taa zinafungwa na kamera zinafungwa. Tunakushukuru Mkuu wa Mkoa kwa kutushirikisha, kwa kuwa pamoja na sisi, na sisi tutaendelea kuwa pamoja nawe mkuu wetu wa mkoa.